Mama,
Mama,
habari yako? Yuko wapi huyu?
how are you?
Kwa Serengeti.
Yuko Serengeti.
Is this person
Kwani aliyekupenda mama mkwe kakupenda huyu?
who has loved your in-law or you?
Ni huyu.
Aliyekutongoza mama mkwe au huyu?
Did your in-law approach you or him?
Huyu.
Shughulika na kile kilichokupenda.
Deal with what has loved you.
Hata waongee,
No matter what they speak.
hata wasemeje, wapande mlimani.
Even though they climb the mountains,
Hata hapa ananiangalia mama mkwe.
even the in-law is watching me.
Sasa hivi hapo mama mkwe.
Mother-in-law,
Yaani kila ukija hapa ananiangalia. Leo aniangalie vizuri.
when you come in, let her look at me very well.
Eh?
Ni kweli baba ananifuatiliaga kwenye mtandao.
Anakufuatilia. Mama mkwe.
Mother-in-law,
You miss nothing, my father. Ongeza makofi kwa Yesu.
Aliyekupenda si mama mkwe.
your mother-in-law never loved you.
Ndio baba.
Wachana na ambaye hajakupenda.
Leave the one who has not loved you.
Penda aliyekupenda.
Love the one who has loved you.
Yes.
The case is closed.
Achana na mama mkwe.
Mother-in-law, how are you?
Nenda.
Goodbye.
Yaani kuna mambo mengine bana tunajitafutia tu wenyewe.
There are things that we seek them ourselves.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Pe Yesu makofi.
Make a good clap for Jesus.
Glory to Jesus.
Nani kakuambia mama mkwe atakuacha?
Who has told you that the mother-in-law will spare you?
Hakuachi.
They will leave.
Dawa ya mama mkwe ni kuachwa.
The vaccine of mother-in-law is to be left behind.
Akisema, hey, unamwambia mama mkwe,
When they say, hey, you tell her, in-law,
asante kwa kunizalia.
thank you for bearing.
Oh yes.
Tatizo ni
The problem is,
Kweli baba.
anataka Marlboro ikija hawai yeye.
he wants
Ndio.
Hey, mtoto wangu, hey, mtoto wangu.
when it goes, hey, my son, my son.
Mama mkwe.
Mother-in-law,
Nenda.
Mwaka huu ni mwaka huu.
Oh yes,
this year is this
Hawezi
my Father.
year.
kuwa mwaka kesho.
It can never be next year.
Mwanangu, acha kujitesa.
My daughter, stop tormenting yourself.
Unajua nini kitatokea? Cheki unavyolia muone.
See now the way you're crying.
Shindwa, shindwa.
Be rebuked.
You know, wewe ukiendelea kulia unakonda, alafu unashangaa jamaa akirudi kazini anaangalia sura.
Unajua, if you keep crying, you grow thin. And when the man comes from work, he looks at the face.
Ili unenepe ukae sawa, sura inyooke, lazima ufurahie chako.
So that you can grow fat and your faith to be straight. You must celebrate your own.
Sema amen.
Say amen.
Hey, achana na mama mkwe bana, mwambie tu mama mkwe asante kwa kunizalia.
Just tell mother-in-law, thank you for bearing.
Hey, asante kwa kunizalia. Sawa?
Are we together?
Achana naye bana. Huyu jamaa ana shida.
Leave. This man has no any problem.
Wewe
Baba, naomba kama
achana na watu.
Leave people aside.
hii hapa.
Unaomba hii?
Ndio.
Asikupi kwa sababu wewe hutaki kumwacha mama mkwe.
I'm not giving you this because
Namwacha baba.
Achana naye.
leave her aside.
Haleluya. Ukitaka hii unaachana na mama mkwe.
Hallelujah. If you want this, you leave your in-law aside.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Pe Yesu makofi.
Glory to Jesus.
Make a good clap for Jesus.
Tatizo ni hey, hey!
The problem is,
Akifika kwa jamaa akimwambia unajua mimi na wewe tulia.
you become.
Kweli.
Yuko sahihi kwa sababu kazi yake ni kutafuta hela na kukupenda, sio kuhangaika na maneno ya mama nani atakuwa wewe.
She is right. Because her work is to.
Mama mkwe akipiga kelele unamwambia asante kwa kunizalia jamaa.
When the in-laws make noise, you just say, thank you for bearing a good, handsome man.
Oh yes.
Sema amina.
Amina.
Say amen.
Ukijiliza tu sura inageuka.
When you answer, the face changes.
Sura ikigeuka jamaa anarudi kwa mama yake.
When the face changes, the man gets back to the mother.
Kaa
Sit.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Na Jumapili uje hapa sura imekuwa, lete damu ya Yesu.
And next Sunday, bring the blood of Jesus.
Ngoja tunyooshe mambo.
Let us straight things.
Akiniita nitaitika. Niongezee ingine. Nipe hii. Hata kunifuatilia. Mama mkwe mpaka shika hii.
Take this.
Na siri ya mama mkwe sikupi. Wewe hangaika na mume wako.
And I do not give you the secret of your in-law.
Sawa eh?
Just watch your husband.
Usilie basi.
Stop crying.
Sasa mimi namaliza mambo alafu wewe unalia tena, usilie.
I'm winding up things and you're crying.
Sawa mtumishi wa Bwana?
Don't cry, the servant of God.
Kuanzia leo kang'ae, wewe ni nyota.
From today, go and shine your star.
Wacha basi kulialia.
Stop crying.
Leo ni siku ya nyota kung'aa.
Today is the day of stars to shine.
Haya kaa, alafu nikupe siri.
Sit. Let me give you a secret.
Panguza basi machozi nikupe habari nzuri.
Wipe your tears. Let me give you good news.
Sasa unakaa kulialia tu haya.
Okay.
Leo baadaye utapokea mafuta.
Sawa baba.
Later on, you'll receive anointing.
Baada ya kupokea mafuta,
After receiving that anointing,
Ndio.
mume wako
your husband,
Ndio baba.
akirudi,
when he gets back,
Ndio.
kuna eneo atanunua
there's an area he will buy
Ndio baba.
na ataanza kupandisha tofali hiyo.
and he'll start building.
Na ndo nilichokuwa nakiomba baba.
Ulikuwa unaombaje?
Nilikuwa naomba tutoke kwenye boma anunue kiwanja tuhame.
Sasa tatizo, mama mkwe anapiga nyota kwa maneno tu. Sasa usihangaike.
Kweli baba.
Don't worry.
Wewe fanya hivi.
Ndio.
Just do this.
Nani kakupenda?
Who has loved you?
Ni mume wangu.
Vipi mama? Mbona unahema hivyo?
Why are you breathing, panting?
Sema Yesu nisaidie.
Yes, nisaidie.
Say, help me, Jesus.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Glory to Jesus.
Make a good clap for Jesus.
Mwanangu, umeolewa uje kuwa mama.
Ndio baba.
You're married to be a mother.
Sawa eh?
Ndio.
Kuwa mama sio rahisi.
To be a mother is not easy.
Ndio.
Kwa mama sio rahisi.
Sio rahisi.
Acha kujidisturb.
Stop disturbing yourself.
Ubadilishi chochote, utapigiwa na kelele.
You won't change anything. They'll just make noise at you.
Relax, msalimie mama mkwe.
Tulia, greet your in-laws.
Mshukuru kwa kukuzalia kitu.
Thank her for bearing something good.
Pe Yesu makofi.
Make a good clap for Jesus.
Glory to Jesus.
Shetani ni mharibifu wa mambo mazuri anayokusudia Mungu yatokee kwenye maisha yako.
The devil is a devourer of good things that God purposed to happen unto our life.
Wewe lazima uwe balozi mzuri wa yale ambayo Mungu amekusudia kufanya kwenye maisha yako.
You must be a good ambassador of that which God has purposed to do unto your life.
Amen.
Usipokuwa balozi,
If you're not an ambassador, things will be destroyed.
bado mambo yataharibika tu. Ili mambo yaende, lazima ujiandae kuwa balozi.
So that things can move, you must get set to be an ambassador.
Amen.